Vitu vinavyotofautiana. Ukihubiriwa kwamba uokoke, unaweka roho ya kwa nini niokoke, yani una vipengele pengele vya maswali vingi kuliko vya majibu, wakati hata kufanikiwa bado hujafanikiwa. Una miaka 20 umemtumikia shetani kwa miaka 20, hakuna kilichobadilika maishani mwako. Wakikwambia watu mjaribu Yesu hata mwaka mmoja uone changes, wewe unalemalema nini wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona mwana umekaa kwa shetani miaka 20, yani una umri wa Masanja, miaka 20 unakula msoto, hakuna mabadiliko yoyote. Chumba chenyewe unakaa kwa babako kama sio kwa shemeji yako, halafu unahubiriwa uokoke, unaleta ubishi kana kwamba maisha yako ni super zaidi. Leo ni siku ya wewe kubadilika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unajua tunapenda kuja Karume kwa sababu kwanza hapa tunakutana na watu wa namna tofauti, watu ambao wamekutana na shetani kwa namna tofauti. Kila mtu kwa nafasi yake hapa ana ushoga wake, urafiki, ufrendi na shetani. Amen. Kwa sababu wewe ambaye hujaokoka una urafiki na shetani. Sasa ndio maana tunakuja na masipika ya kukuhubiria ili wewe uachane urafiki na huyo jamaa shetani, kwa sababu hana dili. Amen. Shetani hana dili, Yesu ana dili. Ndio maana unaona kina Masanja tuko huko. Amen. Ile zana ya kuzania kwamba mtu aliokoka amepitwa na wakati, hiyo ishapitwa na wakati. Sasa hivi mwane wajanja wote mwane ndio wako kwa Yesu. Amen. Kwa sababu mimi huwezi ukaniambia sasa hizi kitu cha kidunia nisichokijua, na yajua yote kama wewe unayoyajua, lakini nimeyaangalia nikaona hayana mpango, nikajimuvuzisha kwa Yesu mwane na kula good time. Amen. Hii ndio hali halisi. Bora tuambiane hivi ili tuelewane vizuri. Kuna watu vijana wenye umri kama wangu, mnahisi kama uko bado havijaisha, uko upande mlionao mnahisi bado, ngoja tumalizie malizie. Mwana hatujui saa ya kudedi. Amen. Yaani kila mtu hajui saa yake ya kudedi. Hivyo unavyosema umalizie malizie ndivyo unavyoendelea kuchelewa. Alafu Yesu akija kutunyakua kesho, mwana roho inaanza kukuuma, ningejua ningejua. Tena mimi nasemaga kabisa, siku ya kunyakuliwa kwenda mbinguni mtu asikae karibu na mimi. Kweli niwaambieni, kwa sababu vile utasimama chini yangu wakati tunapaa kwenda mbinguni, yani nikishajua hawa tuliwahubiria hawakuokoka, halafu tunavyopaa mnatuangalia hivi na kukumutia mamichanga usoni hii. Si mtakuwa mnaangalia hivi, unapofoka macho, unabaki huku chini unataabika na mawili. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mnauza mitumba hapa toka yani mna miaka na miaka, kakibanda kako hakaongezeki. Yani unavyozidi kuuza ndivyo na wale chuma ulete mnadili nao, yani mnagawana 50% na chuma ulete. Unauza nusu nusu chuma ulete nusu wewe. Kesho unapata mashati mawili, unauza moja moja chuma ulete. Mtaji haukui. Sio swala la haukui, ni wewe kufanya maamuzi. Amen. Kwa sababu hamna mtu alizaliwa ameokoka. Kwa sababu Biblia inatuambia ili tuokoke kwanza lazima tukiri, uelewa? Lazima wewe ukiri halafu ndije uje uokoke. Kwa hiyo bila kukiri mwana hakifanyiki chochote kwenye maisha yako. Amen. Asubuhi tulikuwa tuna ibada ya ubatizo kule baharini. Kule mnakoenda kuogelea kwa ajili ya starehe zenu, sisi tulikuwa tunafanya ubatizo na watu wengi wamebatizwa mahali pale, na tumeshuhudia mkono wa Mungu. Ukibatizwa unashuhudia watu wanabadilishwa kutoka kwenye maisha ya kale wanakuja kwenye utu upya. Amen. Na kama ndio umechelewa kufika mwana hujafananisha wala hujakosea. Anayeongea ndio yule yule mwana wanamuita Masanja, Mjanja, Fuduma ujanja mwana. Unaniangalia? Niangalie vizuri, lakini nimeokoka na ninampenda Yesu. Amen. Kwa hiyo nimeokoka na sali na muabudu Mungu na mambo yale ya Alhamisi yanaendelea kama kawaida. Amen. Kwa hiyo sio tumesema uokoke uache vibanda vya mitumba. Unaokoka mwana na mitumba inaendelea. Amen. Lakini uuzaji wake ndio unaendelea. Kila watu wanajiuliza, jamani, mbona hii comedy haifi? Miaka 80 itakufaje mwana pale ndani kuna nguvu isiyo ya kawaida. Amen. Kwa sababu Biblia inatuambia sisi tuliokoka hatutakuwa mkia, tunakuwa nini? Kichwa. Hivyo ndivyo tunavyoenda. Huo ndio mfumo tunaoenda nao. Kwani wewe ukiniangalia mimi hapo unaona napungua nini kwa mfano? Kuna wengine ndio leo mnajua mimi nimeokoka. Kabla hujajua ulihisi nimepungua kitu. Mimi nina akili timamu mwana, naishi pazuri, natembelea gari nzuri na nimeokoka. Amen. Sasa sio zile habari za kufikiria mlokole amechoka. Wewe ndio umechoka. Amen. Mnyong'onyeze jirani yako mwambie wewe ndio umechoka. Hata usiposema, lakini hivyo kuna kinachoshindikana. Hivyo unapofanya kidunia unavihamisha tu kutoka kwenye kidunia mwana, unamtukuza Jehova, alafu unayaona mafanikio yake. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo mara ya kwanza na mimi nilikuwa kama wewe, tena pengine zaidi hata ya wewe. Amen. Wakahubiri na mimi nikaona hivi vitu gani vya kawaida vinapita, havina dili, lakini ipo siku na mimi nikasema enough sasa. Hebu kwanza nimjaribu. Kwenye kujaribu mwanane unakaa kama mguu mmoja. Yaani unanyunyumia mguu mmoja mmoja uko nje unasema hapa Yesu akizingua tu narudi zangu. Mwana wane, nataka nikwambie wakati wa kufanya hivyo, yani unajikuta unaingia hadi na kichwa, sio tu miguu. Amen. Kwa hiyo Yesu ajaribi kwenye daladala. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mliojibu mama, nakwambia kabisa leo umepanda hiyo unaendeshwa, kesho utaendesha yako. Bwana Yesu akubariki. Kwa kujibu tu, kwa sababu vitu vingine vinafanyika tu vile wewe unavyoitikia. Nimesema basi zima, lakini wamejibu wachache, kuna wengine wamejiona bora zaidi, kumbe wamepanda daladala. Amen.
Ni vijana kwa mito ya baraka. Yeah, Fuem Records.
Maisha yako mama, dada na wewe kaka, mpeni Bwana Yesu. Nisikie vigelegele basi jamani wa mama. Naimba nina furaha moyoni mwangu nina amani. Maisha yangu mimi nimeshampa Bwana Yesu. Wengine muna huzuni moyoni mwenu muna simanzi. Usiku kwenu na kuwaga mawenge wenge, hamulali mukasitarehe, mandoto mengi yanawajia. Unaota lidude kubwa limekusimamia kichwani, linakutisha kwa masauti. Maisha yako wewe umempa nani ndugu? Maisha yako sasa ungempea Bwana Yesu, uishi maisha bora yenye amani nayo furaha. Maisha yangu mimi nimempa Bwana Yesu, na kushauri kaka yangu, dada pamoja na mama yangu, maisha yenu nyinyi mpeni Bwana Yesu. Maisha yangu, maisha yangu mimi umpe nani? Maisha yako mama, dada na wewe kaka, mpeni Bwana Yesu. Maisha yangu, maisha yako wewe, mpe nani? Oh. Ndiyo maana ndani ya Yesu utakutana na watu wengi. Wazungu wameokoka, Wanyakyusa wameokoka, Wafipa wameokoka, cha kushangaza na Wasukuma. Hata wende kule Upangwa milimani wameokoka, utakuta wanavyoimba wakimsifu Jehova Shama. Hata ive humakulu jiliende henya, hata ive humakulu jiliende henya. Nyeba pangwa mwiche kwa kulu vitu tobi khibeta. Nyeba yangu mutobi khibeta, na bababa mutobi khibeta, na bamama mutobi khibeta, na bahinja batobi khibeta. Tobi khibeta mulongo wangu. Nyeba pangwa nye Mungu moja nde nafsi tatu. Ne ube kwa kulu. Khiba kutobi khibeta. Toleka nyeba yangu mutobi khibeta, nyeba mama mutobi khibeta.
Maisha yangu mimi, maisha yangu nimempa Bwana Yesu.
Wengine pozi nyingi maisha umempa nani?
Maisha yangu, maisha maisha nimempa Bwana
Maisha yangu, maisha yangu mimi nimempa Yesu. Maisha yako kama dada na wewe kaka, mpeni Bwana Yesu.
Maisha yangu mimi, maisha yangu nimempa Bwana Yesu.
Wengine pozi nyingi maisha umempa nani?
Maisha
Maisha yangu, maisha yangu mimi nimempa Yesu.
maisha maisha nimempa Bwana Yesu.
Munipigie makofi na vigelegele. Hata kupiga makofi wenyewe mnaona tabu nyinyi.